Nam exclusive interview hapa. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini, ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Kama nilivyokuambia, pia ni exclusive interview na nipo na mwenezi wa vijana kupitia chama cha ACT Wazalendo, Masabo. Mimi namfahamu pia hivyo, na muda mrefu pia nimepata nafasi ya kuzungumza naye kwa leo, lakini muda mrefu pia sijazungumza naye, kwa hiyo nimefurahi pia kumuona. Lakini kikubwa zaidi bwana ni serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Kuna vitu vingi vinaendelea pia mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. ACT Wazalendo naona sasa hivi watu wanawaita especially Chadema, kuna Chadema ambao wanawashambulia pia sana kwenye mitandao ya kijamii pia huko, wanaita wasaliti, wanaita wanafiki, wanaita majina mengi, wanaita CCMB pia sasa hivi. Natamani pia kufahamu umekutana pia na hili kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana pia na Chadema kuwashambulia nyinyi.
Asante. Hiyo changamoto mi binafsi nimeshakutana nayo. Na mara kadhaa tumekuwa na mijadala ya vijana, kama unavyoelewa mijadala ya vijana kidogo inakuwa hot.
Ni kiongozi gani umemwona anawashambulia Chadema?
Sasa I can't specify basically kwamba ni fulani na fulani na fulani, lakini tumeona cycle kwa sababu sisi tuna ngome ya vijana, wenzetu wa Chadema wana baraza la vijana. Tumeona cycle ya baadhi ya viongozi wa mikoa, wilaya.
Msigwa umemwona labda
Msigwa nimemsikia, lakini atajibiwa na viongozi wa level yake. Lakini na mimi Msigwa namheshimu sana, ni mtu amekuwa ni mbunge kwa miaka 10 na ameset standard yake. Kwa sisi kama vijana tunapaswa tuheshimu michango ya watu kama kina Msigwa. Kwa mimi namheshimu, lakini sisi tunawajibika kudeal na vijana wenzetu kulingana na makuzi. Tumepata kuona baadhi ya viongozi wa Chadema wa vijana wa mikoa wakitushambulia.
akiwashambulia na umewajibu pia
Tukipata nafasi ya kutoa clarification tunatoa, kwa sababu ndio, kwa sababu hili swala ni linahitaji uelewa mpana.
kule kwenye mitandao, namaanisha
Wenzetu Chadema wanaamini Suki ni hisani. Suki sio hisani. Suki ni jambo la kikatiba. Yaani ni takwa la kisheria. Kwa hiyo na sisi sio chama cha kwanza kuingia GNU. Kafu walikuwa GNU 2010.
hao ni waanzilishi tunamaanisha,
Kafu walikuwa GNU 2010. Kwa sisi kuwa GNU 2020 na 2020 sio jambo la hisani. Hata wao Chadema huwezi jua, labda 2025 wanaweza wakawa sehemu ya GNU ya Zanzibar au wakawa.
lakini kwamba Kafu aliingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa hiyo ambayo unamaanisha wewe na wao ni waanzilishi, lakini ilikuwa ni tofauti na Suki hii ambayo nyinyi mmeingia nayo, na ndio maana wengi wanaipinga pia.
Suki ni Suki tu. Tofauti ya 2015 2020 nini? Kwa sababu tafsiri ya chama kuwa sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa ni lazima chama kinachofuata chama kilichoshinda kiwe na kura zisizopungua 10%.
Fatma Karume anasema kule katiba ilibadilishwa.
Sasa Fatma ana engo ya kuzungumza kama wakili na mwanasheria mwenye uzoefu mkubwa kabisa. Sitaki kubishana kabisa na Fatma.
Sasa nyinyi hamjaangalia madhara pia ambayo mnaenda kuingia kwenye Suki?
Yaani hakuna kitu ambacho, kila kitu kina faida na hasara zake. Kila kitu kina faida na hasara zake. Kwa hata wakati 2009 unaanzishwa mchakato wa Suki, kuna watu walipima faida za uwepo wa Suki na kuna watu waliona hasara za uwepo wa Suki. Kwa hiyo Suki sio swala la hisani, na Chadema wanapaswa kuelewa. Sisi hatujaenda kuwapigia magoti CCM kwamba tuwe sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini katiba inaitaka ACT iwe sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa. Na ndio kitu ambacho Maalim anakifanya sasa. Maalim ni makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Na kingine watu hawaelewi, sisi sio sehemu ya serikali ya umoja wa, sio serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi ni sehemu ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Sasa unakutana na vijana wa Chadema, sijui ni uelewa mdogo au sijui ndio kukaza shingo, unaelewa si mambo yetu vijana. Unaweza kukuta mtu anaelewa dhana nzima ya Suki, lakini anaamua tu kukaza shingo kwamba hii lazima wawe CCMB au lazima wawe hivi. Na sisi chama chetu ni chama ambacho kinakuwa ndani kwa kasi sana ndani ya nchi. Ni tofauti na makuzi ya vyama vingine. Ni chama ambacho kina miaka 6, 7, lakini growth rate yake ni chama ambacho kinakuwa kwa sababu ni chama ambacho kimekuwa kinabeba ajenda nyingi, Kimepush ajenda nyingi. Ni chama ambacho kinaongozwa na viongozi makini. Kwa ukuaji wetu sio sawa na ukuaji wa vyama vingine. Kwa ndio hizi dhana zinakuja, oh, wale ni CCMB. Na Waswahili wana msemo wao, wanasema ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya.
Sasa nyinyi mnafaidika na nini hasa na hii serikali ya umoja wa kitaifa, nyinyi huku Tanzania bara ACT, ambapo sasa hivi wengi wanaiona kama haipo ACT vile?
Tanzania bara ACT haipo? Sio kweli. ACT Tanzania bara ipo. Mimi nimegombea ubunge kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kigoma, lakini wengi walikuwa wanasema kwamba ukitafuta ACT ukitaja Kigoma ni kwao pia.
Makamu mwenyekiti wa vijana taifa ndugu yangu Selemani Misango amegombea ubunge Busega. Busega ni Kigoma. Kaka yangu Adam Chagulani amegombea ubunge Nyamagana. Nyamagana ni Kigoma. Aliyewahi kuwa katibu wa ngome ya vijana taifa Philip Malak amegombea ubunge Nsimbo Katavi, ni Kigoma. Ndio yale yale mwandishi, ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Zamani tulikuwa tunaambiwa ACT ni chama cha Kigoma. Juzi tumeenda Zanzibar kufanya vikao, tunaambiwa chama kimehamia Zanzibar. Sasa tushike lipi tuache lipi? Kwa sisi kama viongozi tunachagua lipi la kuchukua, lipi la kuacha, lipi la kufanyia kazi, lipi la kupuuza. Kwa hiyo mimi niwaambie Watanzania wategemee makubwa sana kutoka kwenye chama chetu. Tumejipanga. Tuna dhamira ya dhati ya kusukuma ajenda za nchi kote. Zanzibar ambao tuko sehemu ya serikali na Jamhuri ya Muungano ambao si sehemu ya serikali. Sisi tuna wabunge ndani ya bunge, tuna mawaziri kwenye baadhi ya, no, not mawaziri, tuna madiwani kwenye baadhi ya halmashauri almost 11 Tanzania. Kwa hiyo wategemee kuiona ACT Wazalendo kwenye platform mbalimbali za kisiasa na ikifanya kazi ya wananchi.
Tukushukuru sana.
Nashukuru pia kiongozi.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi